Tunapozungumzia Mofosse Tresa Kalidiura ni mchezaji ambaye kwa sasa hivi ndio tetesi inayozungumza sasa hivi kwenda kuchukua nafasi ambayo Elie Mpanzu Kibisawala atakuwa anaiachia mara baada kama uongozi wa Simba utakuwa umekubaliana kuachana naye rasmi, basi Mofosse ataenda kuchukua nafasi ya Elie Mpanzu Kibisawala. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanacheza nafasi ya forward, winga namba 10, anaweza kucheza kwenye nafasi hizo. Na zungumza tetesi zaidi inayozungumzwa ni kwamba Elie Mpanzu Kibisawala ataruhusiwa kuondoka ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mofosse atajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo kama kitawiva au kutakuwa na taarifa yoyote tutaendelea kukupa hapa kupitia Like Media. Karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo. Mimi naitwa Lugano Israel. Kama ambavyo unafahamu, tukiwepo hapa tunakuwa tunakupa taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo pengine ulikuwa uzifahamu kabisa kabisa. E bwana, inawezekana ulikuwa unafikiri pengine Simba wameshamaliza usajili wao. Hatujaona usajili wa ndani zaidi ya kumwona Kibabage, lakini mpaka sasa hivi taarifa ambayo ninaisikia ni taarifa ambayo mpaka najiuliza Simba wanataka kufanya kitu gani? Simba wana hasira kiasi gani? Simba wameamua kitu gani mpaka sasa kifanyike? E bwana, Simba bado hawajamaliza kufanya usajili wao. Taarifa ambayo naisikia sasa hivi mpaka najikuta natetemeka, mpaka najiuliza kunani Simba? Kuna mtu amewakosea Simba jamani? E bwana, mara baada ya taarifa ambayo ilitoka kuhusiana na Elie Mpanzu kwamba anataka kuondoka ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, kuna taarifa ambayo nimeipata kutoka katika vyanzo ambavyo ndani yake ni vyanzo vya kuaminika kwamba dili hilo huenda likafanyika la kuondoka kwa Mpanzu ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, na wakamruhusu kaenda kuitafuta maokoto mengine maeneo mengine, malisho mengine na vitu vingine kama hivyo. Sababu kubwa ambazo Simba wamezisema, zipo sababu ambazo zinamhusisha kiongozi ambaye alikuwepo ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, ikisemekana kwamba kuna hujuma ambazo hawazielewi kuhusiana na Elie Mpanzu kwamba huenda anatumika na vitu vingine kama hivyo, lakini pia kuna malalamiko kuhusiana na wanachama wa klabu ya Simba wakimtuhumu asipocheza vizuri huwa wanamtuhumu Elie Mpanzu kwamba kuna nguvu ya nyuma yake ambayo ndiyo ilisababisha kawepo Simba, inasababisha acheze chini ya kiwango. Kwa hiyo mara baada ya kusikia taarifa kwamba Raja Casablanca Fadlu Davids anamhitaji Elie Mpanzu katika klabu hiyo, Simba ni kama wameshaanza kuweka vikao na kuamua kwamba bwana, huyu bwana tuagane naye. Sasa taarifa ambayo naisikia kutokana na hicho kitu ambacho kimeendelea, kuna taarifa ya mchezaji ambaye ataenda kuchukua nafasi ya Elie Mpanzu Kibisawala. Huyu ni mchezaji ambaye pia anatoka pale Ivory Coast kama alivyo kina Pacome Zouzoua, kama walivyo kina Yao Yao Kouassi na wachezaji wengine wengi ambao wanatoka pale Ivory Coast. Ni mchezaji ambaye anacheza kwenye nafasi ambayo alikuwa anacheza Elie Mpanzu Kibisawala. Kuna jamaa anafahamika kama Mofosse Tresa Kalidiula. Huyu ni eneo lake ni ushambuliaji, lakini pia anaweza katokea kama winga. Yani anaweza kacheza namba 9, anaweza kacheza kama winga, anaweza kacheza kama namba 10. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye inasemekana ni replacement ya Elie Mpanzu, kwa sababu Mpanzu anatakiwa aondoke na aendelee na maisha mengine. Simba anataka kubadilisha kabisa upepo wa kikosi chao, hasa kwa mashabiki wakilaumu kuhusiana na mchezaji huyo Elie Mpanzu. Sasa wameamua sasa waende kumtafuta mchezaji ambaye atakuwa mbadala wa Elie Mpanzu Kibisawala. Na taarifa ambazo nazipata ni mchezaji ambaye amepita katika vilabu tofauti kwa maana ya Mofe, anaitwa jina lake, unaweza ukamuita kama Tresa, sio mbaya ukimuita hivyo, lakini jina lake kamili kama ambavyo nimemtaja Anaitwa nimemtaja sio muda mrefu, ni jina ambalo nimelipata sio muda mrefu, kwa hiyo msione kama ni kwa rahisi sana kuliclaim, lakini ni taarifa ambayo nimezipata hapa. Anaitwa Mofose Tresa. Tresa unamkumbuka mchezaji wa zamani wa Kongo na TP Mazembe, Tresa Mputu, lakini yeye anaitwa Tresa. Mofose Tresa Kalidiula, huyo ndo mchezaji ambaye namzungumzia hapa, ambaye muda wote anaweza kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Mwaka 2023 24 wakati Simba wakicheza kwenye ilikuwa CAF Confederation Cup, ligi ya mabingwa barani Afrika. Ilikuwa ligi ya mabingwa barani Afrika, walikuwa wanacheza na ASEC Mimosas. Alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao walikuwepo ndani ya ASEC Mimosas. Kama utakuwa unakumbuka, kulikuwa na wachezaji wengi ambao walikuwepo kwenye kikosi kile kama kina Sankara Karamoko, ni wachezaji ambao walikuwepo kwenye kikosi kile, kina Josephat Bada, Trabita walikuwepo kwenye eneo la ulinzi na wachezaji wengi wengi katika kipindi hicho ambacho Simba alikuwa anacheza na ASEC Mimosas. Naye kwa maana Mofose Tresa naye alikuwepo kwenye kikosi hicho. Sasa kapita kwenye vilabu kadha wa kadha ambavyo akapita pale ASEC Mimosas, timu kubwa sana katika nchi ya Ivory Coast, ASEC Mimosas, timu ambayo imekuwa ikitoa vipaji vingi sana kwenda Ulaya. Alicheza pale na katika ligi ya mabingwa barani Afrika pia alikuwepo kipindi hicho. CAF Confederation Cup amecheza ASEC Mimosas, mara baada ya hapo akaenda kujiunga na Haras El Hudud ya nchini Misri, akaenda kujiunga na timu hiyo na baadaye akaenda kujiunga na Marumo Gallants ambako mpaka dakika mwisho ndiko ambako alikuwepo mpaka sasa atajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo tunapozungumzia Mofose Tresa Kalidiura, ni mchezaji ambaye kwa sasa hivi ndio tetesi inayozungumza sasa hivi kwenda kuchukua nafasi ambayo Elie Mpanzu Kibisawala atakuwa anaiachia mara baada kama uongozi wa Simba utakuwa umekubaliana kuachana naye rasmi, basi Mofose ataenda kuchukua nafasi ya Elie Mpanzu Kibisawala. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanacheza nafasi ya forward, winga namba 10, anaweza kucheza kwenye nafasi hizo, na ni mchezaji ambaye kama nilivyokutajia amecheza pale ASEC Mimosas, amecheza timu ya Marumo Gallants, lakini pia amecheza El Hudud ya nchini Misri. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanatajwa sasa kujiunga ndani ya wekundu wa Msimbazi. Ukiniuliza taarifa umezipata wapi, kama taarifa zingine ambazo tulishawahi kuzizungumza nao tulimepata katika vyanzo ambazo zinazungumzwa kwamba huenda mchezaji huyo akachukua nafasi ya mchezaji Elie Mpanzu Kibisawala. Mara baada ya Simba wakikubaliana kuachana naye, basi wataenda kumchukua Mofose Tresa ili aweze kuziba hiyo nafasi. Ni mchezaji wa aina gani kutoka Ivory Coast? Kuna baadhi ya wachezaji pengine hawakufanya vizuri, lakini asilimia kubwa sana ya wachezaji ambao wametoka Ivory Coast wakija Tanzania wanafanya vizuri sana, na ametoka nje ya Ivory Coast pia akafanya vizuri. Kwa hiyo Mofose tunavyozungumza, huenda wakati wote taarifa tukazipata kwamba ni mwekundu wa Msimbazi Simba. Mpaka sasa taarifa zinaendelea, tetesi zinazidi kusambaa, tutaweza kuona nini ambacho kitaenda kutokea, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza nafasi ambayo anacheza Elie Mpanzu Kibisawala. Taarifa itakuja tu kama itakamilika. Mara nyingi tetesi zinapotokea, inawezekana tetesi ikaiva na ikakamilika au ikaishia njiani. Sasa inategemea na makubaliano ya viongozi wa Simba watakapokuwa wamepitisha hili jina na kusema bwana tumtangaze, basi atatangazwa na atakuwa mchezaji wa wekundu wa Msimbazi. Lakini mpaka dakika hii tunavyozungumza, tetesi zaidi inayozungumzwa ni kwamba Elie Mpanzu Kibisawala ataruhusiwa kuondoka ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mofose Atajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo kama kitawiva au kutakuwa na taarifa yoyote, tutaendelea kukupa hapa kupitia Like Media, na mimi naitwa Lugano Israel. Simba pamoja na usajili ambao wamefanya wa kutisha, bado wanataka kushusha vifaa vingine, bado hawajamaliza. Replacement ya Elie Mpanzu iko njiani wakati wowote. Sasa tusubiri kama Simba watatangaza, kama itakuwaje, itaishia njiani, basi itakuwa bado haikuiva, lakini tetesi tunazozipata kama ambavyo tetesi zingine tulizipata na zimewiva, zote zinatokea kutoka Like Media. Lugano Iza ndio jina langu, mpaka wakati mwingine, chao.